Leo ni siku nyingine, tunasema ni siku njema, tunakutana hapa tena kupitia 98.7 Banana FM. Mimi nikukaribishe, karibu sana mpendwa rafiki, popote pale ulipo. Mimi naitwa Kijumbe Brand. Tupo na simulizi nzuri sana. Tuko na dada yetu anaitwa Odeta Kimaro. Yes, tumeanza safari ya Odeta na leo tunazidi kusonga mbele. Nilikuambia hapo awali kwamba hii ni simulizi nzuri sana na imebeba mafundisho makubwa, lakini pia itakupa hamasa ya kuendelea kusikia na kujua nini ambacho Odeta anataka tukifahamu. Basi kama ni wazazi, kama ni vijana pia tunafuatilia simulizi hii, hakika ni simulizi ambayo itakufundisha kitu katika maisha yetu vijana ambayo tunapambana, tunakutana na mengi sana. Siku ya jana tulikwama sehemu ambapo Odeta akatuambia imefika nyakati ametoka na yule dada ambaye amekuwa dada yake, yani amekuwa ni dada, ametoka ni rafiki zaidi, wakawa sasa kama ndugu. Amemkuta katika kazi, lakini pia amekuwa ni mtu ambaye anampenda sana, ametokea kupendana naye. Kwa hiyo wapo pamoja. Hii ni siku ambayo alimwambia twende tukatembee, twende tukafurahi pamoja. Na Odeta anasema siku hii ndo siku ambayo mimi sikuwahi kumjua ama kumuona mtu wake wa karibu, kwa maana ya mpenzi wake. Na siku hii basi dada alichangamka sana, yani alipata kinywaji akachangamka sana, unajua akachangamka kweli. Odeta anasema kitendo cha dada kwenda uwani, kitendo cha dada kunyanyuka kutoka, huyu mwanaume alinisumbua kweli, kwa sababu wakati dada yuko hapa, unajua tukiwa tumekaa sehemu tunakula na tunapata vitu, kinywaji na nini, chini ya meza, chini ya meza yule mwanaume alikuwa ananikanyaga, yani ananikanyaga miguuni, alafu kama vile ananikonyeza. Mimi nilikuwa namuona mtu wa ajabu kweli. Mimi nikawa nasogeza miguu yangu, naisogeza, lakini kitendo cha dada kunyanyuka, mpaka nikamwambia dada nikusindikize. Dada akaniambia, manka, manka wangu, kaa hapo, enjoy, furahi, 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 tumetoka, furahi. Dada akaenda. Alipoenda basi huyu mwanaume akaniambia, kiukweli nimevutiwa sana na wewe, nimevutiwa sana na wewe, shika simu, hebu andika namba yako. Mimi nikamwambia, hii we kaka vipi? Huyu vipi? Unajua nikawa namshangaa, naambia we vipi? Akaniambia acha hasira. Nikamwambia sina simu. Huyu kaka akaniambia huna simu? Msichana mrembo kama wewe unakosa simu? Basi ngoja nikupe simu yangu. Nikamwambia sitaki. We vipi? Huyu kaka akaniambia, mimi nikikwambia kwamba wewe umenivutia mimi ni makosa, ni makosa. Weka namba kwenye simu yangu tuzungumze baadaye, tuchati. Mimi nikakataa. Sasa wakati tunaendelea na vuta ni kuvute, kwa sababu mimi niko hapa, yani niseme kitu, huyu kaka alinichafua nafsi yangu, yani nilijisikia vibaya na kuona kabisa siku yangu imeharibika, kwa sababu huyu kaka tumefika hapa, yani ni mtu wa dada, yani ni mtu wake, alafu hapo hapo tena ananitaka na mimi. Kwa Mimi nikamwona ni mtu wa ajabu kweli, nikamwona huyu mwanaume ni wahovyo sana, nikajisikia hasira sana. Dada aliporudi akanikuta kama vile niko na mawili mawili, kama nataka ninyanyuke niondoke. Akaniambia, vipi? Vipi Odeta? Hujafurahi? Huyu mwanaume amekaa kimya. Nikamwambia hapana dada, nimefurahi. Akasema sasa nini shida? Nikamwambia dada, mimi nataka niondoke saa hizi. Dada akasema nilijua tu. Yaani haya maeneo wewe hujawahi kupata time ya kuenjoy, ya kula bata. Wenzako wanaondoka saa 9. Watu wakipata nafasi ya kuenjoy wanarudi majumbani saa 9, saa 10 jogoo anawika. Wewe unaondoka saa hizi mapema sana. Haujapapenda. Hujapapenda hapa. Nikamwambia dada, nimepapenda, lakini nataka tu nitoke niende nikapumzike. Dada akaniambia kama unataka kuondoka basi eti mpenzi wangu, au tumuite mtu ampe company, au kwa sababu niko na mpenzi wangu hapa maskini najisikia mpweke. Basi mpenzi wake na yule dada akasema ngoja nimuite fulani, akataja jina. Dada akamwambia muite bwana, naona manka wangu hapa anajisikia upweke, akiona mimi ninavyokukumbatia hapa, basi masikini. Ungesema shemegi yako akuitie mwenzako, yani akifika mwenzako hapa utafurahi. Hii inatokea kwa sababu unajikuta huko mwenyewe. Dada anaongea amechangamka, kapata kinywaji. Mimi nikamwambia dada hata usimuite. Dada akasema hapana, usiogope, anamuita mtu na wewe utakuwa na mtu wako hapo, yani usijisikie mpweke. Nikamwambia hapana dada, usifanye hivyo, mimi wala hata sijafikia huko, mimi kwanza najisikia furaha tu. Dada akasema furaha imerudi? Nikamwambia ndio, tuendelee tukiwa hivi hivi, sitaki mtu, sitaki. Basi dada akamwambia huyu mwanaume wake, akamwambia basi amesema hataki, tuendelee tu. Basi tunaendelea kupata kinywaji. Dada akawa ni mtu mwenye furaha sana, anafurahi na mtu wake aliye naye wanafurahi sana. Lakini huyu mwanaume ni mtu wa ajabu sana. Hata wakati dada amerudi, kwa sababu dada amepata kinywaji, kwa hiyo dada amtizami sana usoni, huyo mwanaume alikuwa anaendelea kunikonyeza. Mimi nilikuwa najisikia vibaya sana. Nikasema hii inakuwaje? Inawezekana vipi? Au huyu mwanaume sio yule ambaye dada anasema yuko serious naye? Labda huyu dada kanileta tu hapa, labda wa ku buy time, yani wa kurefresh tu, labda yule wa ukweli, yule mwanaume wa kusema ndo mwanaume mwenyewe ambaye anampenda dada, labda ni mwingine. Huyu atakuwa ni yule wa ku buy time tu, wa kupoteza poteza muda. Maana nilimuona wa ovyo kweli. Yaani upo na mtu bado tena unanikonyeza mimi, na wakati nimefuatana ama nimeongozana na huyu dada, na dada shamtambulisha kwamba mimi ni ndugu yake, ni marafiki, lakini ananiita mdogo wake. Inawezekana vipi? Unajua hiki kimenishangaza. Pengine kimenishangaza kwa sababu mimi sio mtu wa mambo haya. Yaani sijawahi kuwa mimi wa mtu wa design hii. Kwa hivi vitu mimi kwangu naviona ni vigeni kweli kabisa. Haya anatuambia rafiki yetu anaitwa Odeta. Odeta anasema basi nikiwa niko hapa, ndio niko hapa, tunaendelea, vitu vinazidi kumiminika hapa, si vinywaji si vyakula. Dada nasema tuongeze nini? Tuongeze nyama, tuongeze nini hapa? Namwambia dada, niko full, yani niko vizuri hapa, ni kulala tu. Akanambia kula vitu, kula vitu manka wangu, wewe si Mchaga, inatakiwa ule nyama, maana sikenye mnapenda nyama, kula nyama, tuagize nyama, maana naona kwenye kinywaji uongo, wewe sio mnywaji eh? Nikamwambia ndio, mimi sio sana, Akasema basi ngoja tuagize nyama. Akamwita, wow, leta nyama. Yani mambo ni bampa to bampa hapa yani. Na hamna mtu ambaye ana time ya kunyanyuka hapa. Watu zinatembea chupa tu. Basi wakati tuko hapa alikuja mdada hapa akamsalimia dada, lakini pia anaonekana kama anajuana na huyu mwanaume. Akamwambia, mbona nimekuita muda mrefu, ulikuwepo wapi? Huyu mdada akamwambia, nilikuwa na mishemishe za hapa na pale, lakini sijachelewa. Vitu vyangu mimi viko wapi? Huyu mwanaume akamwambia, chukua kiti kaa. Basi nikaona kama dada namshangaa sana huyu, lakini huyu mwanaume akamtambulisha, akamwambia ndo fulani, akamtaja kwa jina. Nikaona dada amefurahi sana, jamani, wifi yangu wa ukweli, jamani, ndo wewe, ndo huyu. Basi dada akawa anaonyesha kufurahi sana, ni kama vile huyu dada ni ndugu yake na huyu mwanaume hapa, maana wamefanana sana wote, ni Waarabu hawa, yani wana rangi fulani hivi, tuseme ni Waarabu, lakini wanaongea Kiswahili kwa mbali, lakini si fasaha sana, lakini wanaongea pia Kiswahili, wanachanganya. Kwa hiyo wako design hiyo. Kwa hiyo dada akawa anafurahi sana, na huyu dada akamfurahia sana dada. Ni kama vile ni watu ambao walikuwa wanawasiliana tu, lakini hawakuwahi kuonana. Basi akasema na ndo, naye akamwambia ndo wewe jamani. Wakafurahi kweli, mpaka dada akamkumbatia, jamani, nimefurahi sana kukuona leo. Kwa hiyo pakawa na furaha sana. Akauniulizia pia mimi ni nani. Dada akamwambia huyu ni ndugu yangu, ni rafiki yangu, ni mdogo wangu, ni kipenzi changu. Kwa hiyo akanitambulisha hivyo mbele ya yule dada pale ambaye ndo wifi yake sasa. Kwa hiyo tukatambulishana hivyo. Basi huyu alipofika naye ni mnywaji, basi hapa ndo kama vile kumekucha story. Bahati nzuri alivyofika huyu dada mwingine, mimi kidogo nikapata kampani. Sasa mimi nikawa niko busy na huyu dada, tunaongea mambo yetu, naye akaonekana kunipenda sana. Akasema unaitwa nani tena? Nikamwambia. Uko wapi? Nikamwambia napofanya kazi. Akasema oh, nimekupenda sana. Tukazungumza mambo mengi sana, na mimi nikawa niko busy sasa na huyu dada mwingine, kwa sababu unaona hawa ni wapenzi, yani wao wale wako zao busy, mimi nikawa niko busy pia na huyu dada mwingine, ili tu muda usonge. Na hata time zilivyozidi kusonga, basi dada akaniambia mbele ya huyu mpenzi wake, akasema sasa pamoja na wifi yangu atakupeleka, yani kwa sababu huyu alikuja na gari, akasema utampeleka kwangu, yani mimi nitaenda kulala kwa dada, yeye dada anaondoka na mpenzi wake, ina maana dada hatolala leo nyumbani. Akaniambia kwa hiyo huyu wifi yake anipeleke mimi nyumbani. Basi mpenzi wake huyu dada akakataa. Nikasikia anamwambia mmechoka sana, mmechoka sana leo, natamani niwapeleke wote mkapumzike, kwa sababu kuna siku nyingine tena tutatoka, lakini leo nitamani mwende mkapumzike wote. Dada akawa anaonyesha kama hataki, anasema hapana, mimi nimekumisi sana, sitaki leo niweze kuondoka hapa, natamani tuondoke wote. Mdogo wangu yuko ataenda kulala kule nyumbani. Mpenzi wake na dada, yani huyu mwanaume akawa anamwambia hapana, hata hapo umechoka, ona, yani hata hausimami vizuri tena, umekunywa sana leo, hebu kapumzike kwanza. Lakini dada anaongea kama kengele, we so mchezo, we siondoki, nataka tutoke wote, mpenzi wangu, anamuita majina mazuri, sijui honey, sweetie, mimi nimekumisi, nataka tuondoke wote, sioni tabu mimi, yani maneno mengi dada anaongea. Basi kwa sababu hawa ni wapenzi, kwa hiyo ilifika nyakati wakaelewana wenyewe, wakaridhia. Dada akasema basi atakupeleka huyu, sisi tunaondoka zetu. Mimi nikamwambia sawa dada. Basi dada akanyanyuka, ni amekunywa kweli, yani anayumba yumba. Basi mpenzi wake akamshika, wakaingia kwenye gari wakaondoka, na mimi nikaondoka na huyu wifi yake sasa, ambaye leo ndo tumekutana hapa. Tukaingia kwenye gari, naye akanipeleka kwa dada.
Akaniambia umechoka sana. Nikamwambia ndio. Akasema pole, pumzika basi. Umesema unaitwa nani tena? Nikamwambia. Akasema unajua na kuuliza hivi mara nyingi, nimekupenda sana. Nikamwambia mimi? Akaniambia ndio, nimevutiwa sana na wewe, sijui kwa nini. Nimekupenda sana, mdada mrembo sana wewe, nimekupenda sana. Nikamwambia asante, natamani tuendelee kuwasiliana, natamani tuendelee kuwa marafiki. Nikamwambia hakuna shida. Basi tukapeana namba za simu, huyu dada akaondoka. Haya, anatuambia ndugu yetu, rafiki yetu anaitwa Odeta. Anaitwa Odeta. Odeta anasema basi mimi nikapumzika, na palivyo pambazuka dada akarudi. Amerudi amechoka sana, majira kama ya saa 3 hivi. Dada akarudi akaniambia, unajua nimerudi, nataka wewe uende kazini. Muda huu nimeshaomba ruhusa kule kwamba ninaumwa, yani sitaweza kwenda kazini leo, nimechoka sana. Sasa nataka wewe uende kazini, na najua umechelewa, lakini nimeomba ruhusa kwamba wewe ndo ulikuja kunisaidia kwa sababu nilizidiwa. Kwa hiyo pamoja na kwamba sasa hivi ni saa 3 tushachelewa, lakini hakuna shida, wewe jiandae uende kazini, alafu ukirudi tuje tuongee mdogo wangu. Nikamwambia hamna shida dada, basi hakuna matata, mimi nikajiandaa. Odeta anasema nikajiandaa vizuri, nikaelekea zangu kazini, na hata baadaye niliporudi dada alikuwa amepika chakula kizuri, tukazungumza mambo mengi sana. Dada akaniambia vipi jana ulienjoy? Nikamwambia ndio dada, nilifurahi. Dada akaniambia najua ukufurahi sana, nilikuona, yani hujazoea kutoka Odeta eh? Nikamwambia unajua dada, mimi nishazoea kutoka, lakini sijawahi kutoka mitoko kama hiyo, yani ni kutoka na kurudi mapema sana, hii ya kukaa muda kama huo ndo kwanza jana. Akasema nilijua masikini, alafu ukawa mpweke. Nikamwambia hata sio upweke tu, yani basi tu sijazoea kukaa macho muda mrefu mpaka muda ule. Akasema basi ukiwa na mimi utazoea. Utazoea. Nikamwambia dada nikuulize. Akaniambia niulize. Usiku tunaniuliza sehemu gani nyingine, we tukafanye kwanza kazi. Nikamwambia hamna, nilikuwa natamani kujua. Akaniambia bila shaka niambie mdogo wangu. Nikamwambia dada, yule mwanaume ndio mwanaume ambaye uliokuwa unaniambia? Dada akacheka akasema, mdogo wangu Odeta, wewe unafikiri mwanaume atakayekuwa amenifanyia hivi vitu vyote hivi nilivyo navyo, mwanaume ambaye amenibadilisha maisha yangu, nusu ya maisha yangu ameyabadilisha, unafikiri atakuwa ni nani kama sio yeye? Nikamwambia we. Dada akasema ninampenda huyu mwanaume na ananipenda. Navyokuambia mwenzako ananipenda yule mwanaume. We acha tu. Ananipenda eti. Hivi ninavyokuambia ana wivu na mimi, ana wivu na mimi, ana wivu na mimi, hataki hata nifanye kazi. Nikamwambia wewe dada usiniambie. Hataki nifanye kazi. Hivi ninavyokuambia alikuwa anataka niachishe mpaka kazi. Nikafikiria naachaje kazi? Unajua tena wakati sina kikubwa nachokifanya. Ila kuna kitu nimemwambia akinifanyia basi mimi nitaacha kazi, angalau niwe hata na biashara. Sio naachaacha kazi alafu baadaye. Nikamwambia ni kweli dada. Kwa mna mipango yenu. Dada akasema yani ninavyokuambia tuna malengo, yani kiukweli ukweli. Nikamwambia dada, we mwenyewe unampenda? Dada akasema yani ninampenda huyu mwanaume, acha, kwa sababu naye pia ananipenda. Nikamwambia dada, hivi inatokeaje?
Yaani ili ujue mwanaume anakupenda unajuaje? Dada akaniambia, Odeta una maswali, una maswali kweli. Vipi? Usikute umempata mtu huko anakudanganya danganya. Nikamwambia wala, nataka nijue tu. Dada akaniambia, yani ili ujue anakupenda ni katika hivi ambavyo mimi amenifanyia kwangu mimi ninavyojua. Kwanza amenifanyia vitu vingi vya gharama, kwa maana kuonyesha kwamba ananijali. Cha pili, kuna vitu ambavyo tumevipanga, anataka kwenda kunitambulisha kwao. Yani mwanaume ana mambo huyu wewe, anataka nioe, yani mimi nakuwa mke wa mtu, anataka nioe hivyo. Nikamwambia we. Cha tatu, yani anatambua kweli, anatambua sana umuhimu wangu kwenye maisha yake. Kwa hiyo kwa sababu na mimi ananiheshimu, ndio maana na mimi namheshimu. Na tangu nimempata mwanaume huyu nimetulia kabisa. Yani sitaki wa kunipotezea tena muda. Nimetulia kwa sababu kila kitu mimi ananipatia. Ananipatia kila kitu na ananipenda. Imetosha. Kwa hiyo sitaki sana ni mvuruge mimi. Ndio maana najiheshimu, ndio maana najitunza kwa ajili yake. Nikamwambia oh. Akaniambia hata wewe kama nilivyokuambia, sio unajirahisisha kwa kila mwanaume. Angalia mtu ambaye anaonyesha kukupenda. Anayekupenda dili naye. Yani huyo ndio mtu ambaye atakubadilisha maisha. Lakini eti mtu tu unajirahisisha kwa mtu ambaye hawezi kukufanyia chochote kwenye maisha. Utafanya kazi ya Odeta pale hotelini kwetu, utafanya kazi miaka hata 10, huna kitu usipojitahidi. Nikamwambia nimekusikia dada. Akasema ndo hivyo, ni kupambana tu. Nikamwambia kweli. Dada akasema tuko serious vibaya mno, wala sio kidogo. Nikamwambia hongera dada. Dada akasema ndo hivyo bwana. Odeta anasema mimi nilimuuliza hivi dada kwa sababu nilitamani kujua. Sasa wakati dada ananielezea yote, Odeta anasema nilikuwa najishangaa, yani namshangaa. Hivi kumbe wanaume ni watu wa namna hii? Masikini dada angejua huyu mwanaume ni mtu ambaye sio kabisa. Kwa sababu nilikuwa nikisikia tu kuna wanaume ambao wanakuwa ni wa kuchanganya vitu. Yaani unakuta ana mahusiano na dada mtu, atataka atoke na mdogo mtu, atoke mara na shangazi, atoke mara na rafiki. Mimi huwa naita ni wahovyo kwa sababu ni kuto kujiheshimu. Sasa mimi nilikuwa nikisikia tu. Sasa sifa dada anazonipa za huyu mwanaume wake na kitu ambacho huyu mwanaume ananisumbua nacho, mimi nashangaa sana. Na mimi sikutaka nimwambie dada chochote. Baada ya kugundua dada naye pia anampenda huyu mwanaume, mimi nikafunga mdomo, nikakaa kimya huku nikiendelea kumkwepa. Nikasema kabisa hatopata nafasi kwangu kwa sababu huyu dada mimi pia ninamheshimu sana. Ni dada ambaye amenichukua, tumeanza kuishi pamoja kwake, navaa nguo zake za gharama amenipa, ananijali kama mdogo wake, na kingine amenipenda sana. Kwa hiyo sitaki nimuumize huyu dada kabisa. Odeta anasema nakumbuka siku moja mimi nikiwa niko nyumbani sasa hapa, nimetulia tu. Nakumbuka nilipigiwa simu. Nilipopigiwa simu ilikuwa ni namba ngeni. Yes, nilipokea simu nikasikia sauti ya mwanamke. Mambo? Nikamwambia poa. Naendeleaje? Nikamwambia naendelea vizuri. Umenikumbuka? Nikamwambia naisikia sauti kama inakuja hivi kama sijajua. Akajitambulisha mwanamke ni yule dada ambaye tulikuwepo naye siku ile, ambaye ni wifi yake na dada yangu.
Akaniambia unaendeleaje? Nikamwambia ni wewe, naendelea vizuri. Jamani nimekumisi. Nikamwambia nimekumisi pia. Akaniambia sasa yani umeshangaa nimetumia namba ngeni eh? Nikamwambia na mimi nashangaa kwa sababu una kumbukumbu kama namba yako nilisave, lakini imekuja namba tu. Akaniambia ndio mwaya, nimekumisi, alafu simu yangu mimi yani simu yangu haina vocha. Yani sina muda wa maongezi, kwa hiyo ilibidi nitumie simu ya kaka. Nikamwambia bwana, nimetumia simu ya kaka, kwa hiyo nikasema ngoja nikusalimie, nipo naye hapa. Unataka kumsalimia? Nikamwambia wala hata mimi nimefurahi kukusikia tu. Akasema sawa. Sasa unajua tangu tumetoka pale tuko bize bize. Hebu niambie lini una nafasi tuonane. Yaani hata tukae kidogo tuzungumze, maana mwenzako nimekumisi sana. Unajua? Nikamwambia nakusikiliza wewe tu. Akaniambia basi usijali. Ngoja niangalie ratiba yangu, nitafute muda siku tuzungumze. Nitakucheki kwa namba yangu. Hii ni namba ya kaka, namrudishia simu yake mwaya. Nikamwambia sawa. Odeta anasema basi baada ya dakika kama 10 zimepita, nakumbuka ikaingia message kwenye simu yangu kupitia namba hii. Nakumbuka message ilikuwa imeandikwa hivi: habari Odeta, mimi ninakupenda sana, natamani tuonane, natamani tuzungumze, nakupenda Odeta. Sasa hii ni namba ya yule mwanaume wa dada, yani wa huyu rafiki yangu. Sasa nilijisikia vibaya sana nilipoona message hii. Ikaingia nyingine tena, akaniandikia akasema usijisikie vibaya, mambo yetu tutafanya kitaalam sana. Yani akaandika kitaalam sana, hata dada yako hatojua chochote, sisi tuonane tu. Sijakaa tena sawa, ikaingia message nyingine, mimi nazitazama tu alafu zinanipa hofu kweli. Hii ni message ya tatu. Akaniambia imebidi mpaka nimwambie dada yangu ukweli kuwa ninakupenda, ndio maana akatumia simu yangu kufanya kama anakusalimia. Hii yote ni mimi nimemtuma nipate namba yako. Nakupenda sana, fanya maamuzi tuonane. Mimi nilivyoona message ya tatu imeingia kama hii, nikamtumia.